Future is now.
Unafahamu kwa mali ambazo DiamondPlatnumz anamiliki na biashara anazozifanya, obviously ni kipato kikubwa sana anakitengeneza kwa mwaka ama kwa mwezi, au sio?
Yeah.
Wanasema a lot of money, au vipi?
Lot of money.
Yeah, sasa ukiwa unatengeneza hela nyingi vile vile hata kodi kiasi unachokilipa ni kikubwa vile vile. Yaani mtu anaingiza milioni 300 kwa mwezi tofauti na mtu hawezi kulipa kodi sawa na mtu ambaye anaingiza labda 400,000 kwa mwezi, si ndio? Yeah, kwa hata ulipaji wake wa kodi kidogo unakuwa ni mkubwa, ina maana yeye anachangia kiasi kikubwa sana kwenye pato la taifa kupitia kodi. Sasa leo ameweza kuweka, hii ni fomu ya malipo ambayo amewalipa TRA, na haya ni malipo ya kodi. Ameweka posti moja, I mean ilikuwa ni video lakini ameweka mara mbili akaandika maneno tofauti. Hii moja ameweka akaandika, kulipa kodi kunamrahisishia rais wetu kujenga nchi vizuri na kwa haraka, hashtag Wasafi. Akaja akaweka posti nyingine ya pili ameandika, tukilipa kodi nchi yetu itajengeka zaidi, hashtag Wasafi. Sasa hii ni fomu ya TRA ambayo kila mlipa kodi anatakiwa kuijaza na ina maelezo yote, kiasi ambacho amekilipia na nini. Na hapa kiasi ambacho Diamond inaonekana amekilipa ni milioni 54, au sio, za Kitanzania. So you can imagine kwamba ameingiza shilingi ngapi, kwa sababu kodi unajua ni asilimia 18. Yeah, kwa hiyo ukicalculate hapo asilimia 18 ya hiyo milioni 54 utapata toto ya kile ambacho amekiingiza. That's why analipa hiyo kodi. Unaelewa vizuri? Sasa kama mtu analipa kodi milioni 54, just to imagine ni hela ngapi anatengeneza ama anaingiza. Na bado haifahamiki pengine kama ni kodi ya mwezi ama ni ya muda gani. So far kama unavyoona hiyo fomu hapo, na yeye mwenyewe Diamond ameonyesha hayo ndo malipo ambayo analipa TRA kama kodi, ikiwa ni sehemu tu ya kuchangia kujenga nchi. Unajua kodi ndio zinaenda kufanya maendeleo, au sio? Yeah, kwa mchango wake katika biashara zake zote, ile percent ambayo anakatwa ni milioni 54.
I say hii ni ishara nzuri kabisa kwamba unajua nchi za wazungu mara nyingi zinaendeshwa ama zinaendelea kupitia kodi. Umeona kodi za asilimia kubwa, tuseme ndio hivyo, iko hivyo, nchi inaendelea kupitia kodi za wananchi. Kwa hiyo kwa Diamond kutoa kodi ya shilingi za Kitanzania milioni 54 ni pesa nyingi sana ndugu yangu, na utapata picha kwamba anaingiza pesa nyingi kabisa, na mimi nafurahi kuona amekuwa ni kijana ambaye anachangia uchumi wa nchi kwenye pato la taifa, unajua. Kwa hiyo kiukweli nafurahi kuona kabisa sasa hivi kupitia wasanii sasa hivi imekuwa nchi inajiingizia kodi kupitia wasanii ambao pengine mwanzoni miaka ya nyuma ilikuwa ni ngumu sana kuwaamini wasanii, lakini leo kazi imekuwa rasmi. Umeona watu wanatoa pesa nyingi, kodi kubwa kama hii kupitia msanii analipa. Kwa hiyo nadhani sasa hivi watu kama kina Diamond muziki unaupa heshima. Huyu ni msanii, unajua ndio kazi yake ambayo tunaifahamu. Umeona, japokuwa ana biashara nyingine, lakini kazi kubwa source ni muziki. Kwa hiyo tumpongeze, na hii ni ishara nzuri katika nchi. Kuna vijana kama hawa ambao wanaingizia nchi kodi kubwa kabisa. Safi sana kwake.
Nakumbuka kipindi ambapo hata media yake haijaanza ya Wasafi, alishawahi kuzungumza kwenye moja ya interview kwamba analipa kodi milioni 35 kwa mwezi, something like that. Unaona, so you can imagine kwamba hii kodi imepanda kutokana na kwamba biashara zake zimetanuka, ana vitu vingi anavyofanya, ana media, na kama ulivyoona ameandika hapo ni WCB Wasafi. Kwa hiyo ni kodi ambayo WCB inalipa, unaelewa, kupitia yeye, kwa sababu yeye si kampuni ambayo imesajiliwa bwana Wasafi. Yeah, so inalipa hiyo milioni 54. So kama biashara zitaendelea kuongezeka, kwa sababu sasa hivi ana hoteli tena, ana vitu vingine ambavyo hopefully vitakuja kuongezeka, kodi itazidi kupanda kwa sababu anafanya biashara nyingi ambazo zinampa kipato kikubwa vile vile. So kwa kweli nadhani ameweza kuweka hivi na watu wengine pengine wawe inspired ama kuhamasika kuacha kukwepa kodi, walipe kodi, kwa sababu kama serikali ya awamu ya 5 inavyosema kwamba wamekuwa na hii sera ya hapa kazi tu, na kazi ni kuhakikisha basi pengine kodi inakusanywa kiufasaha ili tuhakikishe kwamba tunachangia maendeleo ya taifa letu. And of course Diamond, big up sana kwake, kwa sababu kutokana na kazi yake ya muziki ameweza kuajiri watu, kuzalisha vitu vingi sana, au sio, ambavyo sasa hivi vina mchango mkubwa sana kwa taifa. You can imagine ameajiri watu wangapi pale Wasafi. Yeye mwenyewe anatembea na timu ya watu wangapi. So ana msururu wa watu wengi ambao tayari anawapa ajira na wao wanaweza kukidhi mahitaji ya familia zao. Lakini kama haitoshi, taifa nalo alichangia kiasi kikubwa sana, milioni 54 guys. Tunazungumzia shilingi za Kitanzania milioni 54.
Hizo nikupa wewe, nikupatia wewe na kupoteza kabisa.
Unapotea wewe. Mzee wa kutumia au sio?
Hapana bwana. Anyway, kuna mwingine anaweza kauliza labda kwa dola, ukienda kwenye mgawanyo wa dola inaweza kafikia kwenye dola kama 30,000 hivi tuseme, si ndio? Yeah, dola 30,000 hivi ndo, kwa sababu dola 30,000 kama milioni 60. So 54 hapo kwa ni kama dola 30,000 kasoro ndo kiasi ambacho Diamond anakilipa TRA kama kodi. Au vipi? Wewe umekuwa surprised kuona hili?
Mimi binafsi nimefurahi kwa sababu gani? Unajua hii itafanya sasa watu waanze kuheshimu. Unajua mtu inawezekana ameona msanii labda anafanya kazi kwa bidii, umeona, akawa pengine anachukulia poa, lakini kumbe wasanii hawa kupitia sanaa yao ya muziki wamekuwa ni miongoni mwa watu ambao wanachochea kwenye ulipaji wa kodi. Kwa hiyo kuposti kitu kama hichi kuonyesha watu kwamba analipa kiasi fulani cha kodi, mimi nimefurahi kuona, kwa sababu hii pia itawapa moyo wengine ambao pengine wanakwepa kulipa kodi. Maana kuna wengine unajua wanafanya kazi, lakini katika ikija issue ya kulipa kodi mtu anakimbia, watu waonekane katika malipo hayo. Kwa hiyo yeye kuonyesha hiki ni kama mfano, msanii unajua ni kioo, wengi wanakuona kupitia kazi au maisha ambayo unaishi. Kwa hiyo kupost kitu kama hiki nadhani itawapa moyo hata wengine ambao wamekuwa wakiwa wakwepaji wa kulipa kodi, hasa wasanii. Umeona, maana siamini kama wote wanalipa kodi. Siamini. Kuna wengine pengine ndio hivyo. Wamekuwa hivyo, yani mtu anaingia huko anatoka huko, si walipaji wa kodi. Lakini mimi nafurahi kuona msanii kupitia kazi yako ya muziki kulipa kodi, kwa sababu kwanza unaupa muziki wako thamani. Lakini pia serikali inakutambua. Kwa hiyo kibinafsi nimefurahi kuona, japo pia nimeshangaa, sio pesa ndogo, kwa sababu mara mwisho alikuwa anasema analipa milioni 35. Umeona, hiyo ni kwa mwezi, si ndio? Kama kodi. Kwa hiyo kutokea hapo mpaka kufikia sasa hatukujua katikati hapa ni kiasi gani cha kodi analipa. Kwa hiyo leo ametuonyesha kwamba ni milioni 54 za Kitanzania. Umeona, ndio kodi ambayo anatoa. Kwa hiyo nimefurahi, lakini pia lazima ushangae, sio pesa ndogo hizo. Yeah.
Lakini mbali na hayo, Diamond amekuwa anaficha sana kueleza kwamba utajiri wake ni kiasi gani. Unaelewa? Unajua ni ngumu hata kwa msanii kujielezea, ingawa kuna watu kama Forbes ambao tumeona Marekani wakifanya utafiti na kujua pengine msanii fulani utajiri wake umefika level fulani. Kwa mfano Kanye West, walimwacha kwenye list ya kwanza ya billionaires, na yeye mwenyewe akaomba wachunguze vizuri, na juzi tu hapa wametoka kumtangaza Kanye West kama ni miongoni mwa billionaire, au sio? I mean billionaires ambao wao kama Forbes wanawatambua. So ukiingia Wikipedia uka Google net worth ya Diamond inakuonyesha kama ni bilioni 11. Though yeye mwenyewe jana ameulizwa kwenye interview pale Wasafi akakataa, akasema no, yani hivyo ameua kwamba mimi sina hela sana, anaweza kusema ame play smart, pengine hataki kuweka wazi sana ni kiasi gani ama yeye thamani yake ikoje. Lakini ukienda Wikipedia wanaandika hivyo, na utajiri huu watu wana calculate kutokana na sio kwamba hela ya kwenye akaunti yako, vile ambavyo unavimiliki, na labda pengine wakikadiria kiasi unacholipwa cha show na vitu vingine kwa mwaka, labda unapiga show ngapi, wakifanya yote yale macalculation yao wanaweza kawa wanakadiria pengine huyu mtu utajiri wake kwa unafika kwa kiasi fulani. So ukienda Wikipedia utaona kuonyesha ni bilioni 11, ingawa yeye mwenyewe hajataka kuihalalisha ama kuiweka hii ni official kwamba kweli ana bilioni 11. Anyway, hongera kwa Diamond kwa kuendelea kuinspire vijana wengine wote kuamini kama inawezekana. Kama yeye alitoka Tandale enzi zile maisha magumu, sasa hivi ni miongoni mwa matajiri kutoka Tanzania. Basi kupitia yeye naamini ana inspire vijana wengine kuona kwamba kama utapambana basi unaweza ukafika pale na ukawa na heshima kubwa. Unafahamu amenunua hoteli ambayo weekend hii, I mean wiki hii ameitangaza Jumatatu mapema tu, akaweka wazi na wakaenda pale kutembelea hoteli yenye vyumba zaidi ya 30. Na kama haitoshi, amesema kwamba kwenye kipindi hiki ambapo serikali inapambana na janga hili kubwa kabisa la corona, basi ataitoa hoteli hii bure kama itumike kama karantini, ama kama wataweza kuifanya hiyo hospitali kwa kipindi hiki cha mpito, basi itakuwa ni jambo sawa tu kabisa, na yeye ameweza kubariki hilo, au vipi? So unaona kabisa mbali na kwamba anafanya yote haya, amekuwa ni mtu ambaye anatoa kwa jamii, anaikumbuka jamii, anaenda kusaidia tena familia 500 kama unavyofahamu. Na alisema ndani ya wiki mbili pengine tutakuwa washawafikia watu wote hawa. Kwa maana mikoa yote Tanzania watu watano watano, familia tano tano, lakini zingine zote zitafanyika, amini watapata hapa Dar es Salaam. Na hii ni hela cash ambayo unapewa. Na Jana nilikuwa namsikia Mkubwa Fella anafafanua kwamba wao wanakupa hela. Kwa mfano kitu ambaye unalipa kodi 100,000 kwa mwezi, wao amini ukiwaambia unalipa 100,000 kwa mwezi wanakupa 300,000 zako. So wewe kama utaenda kulipa kodi ama utaamua kuifanyia biashara ni wewe sasa, lakini wao lengo lao ni kukusaidia wewe kulipa kodi.
Ya, ni kweli kabisa. Lakini mimi ningependa kuongea kitu kimoja. Ninapoona labda Forbes wanatoa listi ya vijana matajiri labda kutokea Afrika au wanawategemea kuwa matajiri, mimi natamani siku moja katika ile listi pale nitokee jina langu. Yeah, njoo njoo njoo, mbona kwa mbali? Unaionaje? Natamani siku moja na kupromise katika majina ambayo miaka ijayo yatatajwa na Forbes yakiwa kwamba inaangaliwa kama mabilionea wajao vijana, nitakuwepo kwa Afrika.
Haina noma. Kaza.
Unaionaje hiyo?
Pambano tu, hakuna kinachoshindikana as long as unapambana, yote yanawezekana. Anyway, una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.